Sogea hapa. Sogea hapa. Mama Zabloni alikuja hapa analia, anatafuta mtoto. Ndoa yake imevunjika, wamerudiana, imevunjika, wamerudiana, hakuna mtoto kwenye ndoa. Ameteseka akiomba, akilia, baba kweli mimi naona sizai, niko hapa kwa muda na namuomba Mungu, kweli Mungu atanisikia? Nikamwambia Mungu anasikia. Usihangaike na maji wala sabuni. Muamini nani? Nafikiri leo unamuona alivyo. Bwana amesikia kilio chake. Amen. Kwa hiyo leo watu ukiona analia, sio machozi ya kilio tena cha kuhuzunika, ni ya furaha. Amepata ujauzito. Una miezi mingapi?
8.
8, anakaribia kujifungua. Hebu tueleze furaha ulionayo, unamwambiaje wanawake walioko hapa?
Shalom kanisa. Kwa majina naitwa Happiness Zabloni, kama baba alivyoelezea hapa. Mimi nimeolewa tangu mwaka 2019. Kama unavyojua mwanamke akiolewa huwa kawaida akiolewa mume wake anatarajia kupata mtoto kutoka kwa mke wake. Sasa tangia huyo mwaka 2019 mpaka sasa nililia kama baba alivyoelezea hapa, nikamwomba Mungu, nikaona Mungu ajibu. Huwa unavyojua ndugu, kutoka upande wa mwanaume walinitenga, wakanicheka, wakasema kwani wewe huyo ni mwanamke au ni sawasawa na kununua ua ukaliweka ndani, linakuwa halina faida yoyote pale ndani, tofauti na kuliangalia, lakini hamna chochote pale. Mimi nikatulia, nikasubiri majibu kutoka kwa maombi mtumishi wa Mungu alionifanyia. Nikasema Mungu sio mwanadamu, ataenda kujibu maombi ya mtumishi wa Mungu bila maji wala mafuta. Nikakaa hapo, ndugu wa mwanaume walikuwa wanamshauri anifukuze aoe mwingine, naye akasema mi mke wangu siwezi kumfukuza, huyu ndo chaguo langu. Mume wangu akaendelea kunitia moyo, akaniambia usihuzunike kutokana na maneno unayoyasikia hapo, unaweza ukafikiria mpaka ukatoroka ukaenda kwenu, mi nikakutafuta baadaye nisikupate. Endelea kukaa hapo, tumuombe Mungu, wenda Mungu atajibu maombi yetu. Nikasema sawa, na mimi nikaendelea kukaa hapo, lakini moyoni nikawa sina amani, ndoa haina amani. Ndugu wanazidi kumwambia mwanaume maneno mengi, mpaka na akafikia hatua ya kukata tamaa, akasema Mungu wangu mimi nitafanyaje? Akafikia hatua ya kurudi nyuma, na alikuwa mtendakazi mahali hapa. Akarudi nyuma akaona mimi nikienda kanisani naona kama vile kila mtu ananicheka. Nikamwambia mume wangu sio hivyo, kwani mimi ninayeenda mbona hakuna anayenicheka? Na twende wote, na kama wanakucheka Mungu anakusudi na wewe mahali pale. Akasema mimi hapana, mpaka nikienda pale naona aibu mwenyewe. Nikasema usiwe hivyo. Akanunua simu akasema mimi nitakuwa nasali kupitia YouTube. Nikasema hata hivyo sawa, sio mbaya, ila usiende kwa manabii wa uongo wale wanaotumia maji. Mwisho mimi nikasubiri, nikamwacha akaendelea kukua nafuatilia kipindi kutumia ile simu kubwa. Ila kila nikitoka hapa naenda nyumbani nazidi kumuomba Mungu. Ikawa hivyo mwaka jana Mungu akanikumbuka, ndio hivyo ninavyoniona nipo hivi.
Piga makofi, piga makofi mbele za Bwana. Amen, amen. Akamsubiri Bwana, ikawa asubuhi, ikawa jioni. Siku ya kwanza. Mwisho wake kama unavyomuona akisema kama unavyoniona wewe unaye shuti, wanataka watu kuona tumbo, wewe unaonyesha uso. Hivi kweli nyinyi mmesomea hizi kazi, mmetoka vijijini? Akisema kama mnavyoniona, unaenda kwenye tumbo pale, yeye anaonyesha uso. Yesu atusaidie. Amepata muujiza, ni miezi 8 mjamzito, mwezi mmoja tu kabla hajazaa. Mume wake bila shaka atarudi. Na pressure ya wazazi, pressure ya ndugu na jamaa inakuwa kubwa mno. Kama hujasimama vizuri kwenye imani, pressure za watu zinaweza zikakuangusha. Lakini ikiwa kama Ibrahim atabaki na mke wake mpaka kieleweke katika jina la Yesu. Ibrahim ali pressure zilimfanya akaoa mwingine. Amina. Lakini Elikana akaoa mwingine, pressure za watu. Amina. Lakini wako watumishi wanakaa na wake zao katika shida na taabu mpaka Mungu anasikia kilio cha mama huyo. Wewe nawe unayenitazama, Mungu atasikia kilio chako. Una mtoto, amini tu. Una mafanikio, amini tu. Hujajenga, amini tu. Hujaolewa, amini tu. Hujapona, amini tu. Bila shaka Mungu atasikia kilio chako katika jina la Yesu. Ndio. Mama, unayo furaha sasa?
Ndiyo, ninayo furaha. Hata machozi haya mnayoyaona sio kwamba ni huzuni, ni machozi ya furaha.
Bwana Yesu atunze muujiza wako mpaka siku uzae kabisa, mtoto aliyomo humo awe salama. Mipango ya wachawi ya giza, mizimu yote ishindwe. Baraka za Bwana zikufunike, damu ya Yesu ikufunike, uvuli utokao juu ukulinde mpaka ujifungue katika jina la Yesu. Nenda na uzima wako. Mbone mumpe hongera jamani?